Shirika la utangazaji Tanzania TBC1, mimi ni Samaila. Zoezi la utoaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga limeanza jijini Dar es Salaam huku likionyesha mafanikio makubwa. Katika awamu ya kwanza, wajasiriamali wadogo 1000 wamepatiwa vitambulisho hivyo katika wilaya Kinondoni na Ilala, huku matarajio ni kuwafikia wajasiriamali zaidi ya 15,000 kila wilaya. Taarifa ya Tausi Saidi inasoma studio na Kulthum Ali.
Siku moja baada ya Rais John Magufuli kutoa agizo kwa wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo ambavyo vitawawezesha kufanya biashara bila ya bugudha, hii leo wakuu wa wilaya za Kinondoni na Ilala wameanza kutoa vitambulisho hivyo. Agizo hilo limeanza kutekelezwa katika ngazi za wilaya, ambapo katika wilaya ya Kinondoni likiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Daniel Chongolo wamezindua kwa kuwasajili na kugawa vitambulisho hivyo kwa wafanyabiashara wadogo 500. Akizungumza na waandishi wa habari, Chongolo amesema wilaya yake imepanga kutoa vitambulisho 18,000 ili kuwafikia wamachinga walioko katika manispaa ya Kinondoni.
Zoezi hili ni zoezi bora kwa sababu litaenda kusaidia kuwa na uhakika wa kufanya biashara kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo katika maeneo yale ambayo tumeyapanga na kwa uhuru bila kusumbuliwa, badala ya kila siku mgambo kapita kachukua hiki, mgambo kapita kafanya hivi.
Hakusita kutoa tahadhari kwa wafanyabiashara wakubwa watakaobainika kufanya udanganyifu kwa lengo la kukwepa kodi.
Atapobainika mfanyabiashara mkubwa amechukua vitambulisho ili kuwapa watu wanaowapatia bidhaa kuuza nje, tutachukua hatua kwanza kwa udanganyifu, lakini pili kwa walioshiriki udanganyifu.
Zoezi hili pia limeendelea katika wilaya ya Ilala ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema, ambaye amezungumzia mafanikio waliyoyapata.
Na sisi bahati nzuri sana tumeweza kulianza leo rasmi kwa sababu tulikuwa tunayo database tayari. Tulikuwa tuna database ya wamachinga 6225 ambao walikuwa wameshajiandikisha na ambao tulikuwa tunajua wanafanya wapi biashara zao, mtaji wao ulikuwa ni kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hao wengine wapya sasa ambao watakao kuwa wanakuja, tutaanza kazi hiyo hiyo, tutawaandikisha kama kawaida, lakini pia tuangalie mtaji wao ni kiasi gani, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ambao wanakuwa na zaidi ya milioni 4 wasipewe vitambulisho.
Kisha akatoa tahadhari kwa wafanyabiashara wadanganyifu
kwamba uaminifu ni kwamba kweli mimi nafanya biashara ambayo iko chini ya milioni 4. Na sisi tukija kugundua kwamba wametudanganya, tutachukua hatua za kisheria, na hasa kama kuna mtu mwenye duka anafunga duka lake ili kuwapa machinga kumfanyia biashara, na yeye pia huyo tutamchukulia hatua, kwa sababu na yeye aliingia akapewa leseni ya kufanya biashara. Sasa asitafute shortcut ya kwamba hataki kulipa kodi akafanya hivyo.
Je, wafanyabiashara wadogo wanazungumzaje kuhusu utoaji wa vitambulisho hivi?
Unapolipa 20,000 ambao yani utafanya biashara kwa uhuru, hakuna atakaye kusumbua, hakuna atakaye kubuguzi, tofauti na jinsi ambavyo kama machinga tulikuwa tunalipa kila siku ushuru 500 500. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka mzima miezi 12 kwa 20,000 ni kitu rahisi, ni kitu kizuri ambacho rais ametusaidia sana si wafanyabiashara wa hali ya chini.
Tumelipokea vizuri, tunalishukuru hata Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotuletea, maana tuna imani tutakuwa na amani katika eneo letu tunafanyia kazi.
Wamachinga tunafanya kazi kwa furaha, wamachinga tunalaa mitaani, tunajitawala, hakuna bughudha, tunasomesha watoto kwa ajili ya biashara ndogo ndogo hizo.
Tuwe wazalendo ni neno dogo, lakini neno kubwa sana kwa sisi wamachinga ambao tunatakiwa tulitafsiri kwa mapana. Tunatumika na baadhi ya watu, ndio maana alisisitiza tuwe wazalendo.
Hapo jana Rais John Magufuli aliwaagiza wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho maalum kwa wafanyabiashara wadogo ambao wana mtaji wa chini ya shilingi milioni 4 vitakavyowawezesha kufanya biashara zao kokote nchini. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea na taarifa yetu ya habari, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anton Mtaka amewahakikishia wajasiriamali wote wadogo kupata vitambulisho vilivyotolewa na Rais Magufuli na kuwataka wakuu wa wilaya na maafisa biashara kusimamia zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivyo. Mtaka ameyasema hayo wakati akikabidhi vitambulisho vya wajasiriamali wadogo kwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Simiyu. Taarifa zaidi na Pascal Michael kutoka Bariadi, Simiyu.
Ni zoezi la kukabidhi vitambulisho vya wajasiriamali kwa wakuu wa wilaya linafanywa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, lengo likiwa ni kuwatambua wajasiriamali hao kupitia vitambulisho ambavyo vitawasaidia kutobuguziwa wakati wa shughuli zao. Mtaka amesema kuwepo kwa vitambulisho hivyo vitajenga udhubutu na ujasiri na kuwaibua wajasiriamali wapya, na mkoa wa Simiyu umejipanga kuwafikia wajasiriamali wanyonge kama walivyokusudiwa na Rais John Magufuli.
Kama serikali tumejiandaa kuainisha kila mtu anachokifanya, mahala anakokaa, historia yake ya nyuma ya biashara. Maana asije akaibuka tu mtu asubuhi amekuja kuomba kadi, kesho anaanza kuuza electronics barabarani, anasema mimi ni machinga. Kwa haya yote sisi kwenye kamati ya mkoa na kamati zetu za wilaya tumeyazingatia kuhakikisha kwamba mlengwa aliyelengwa na Mheshimiwa Rais anafikiwa.
Kwa upande wao wakuu wa wilaya na wenyeviti wa halmashauri za wilaya wakipokea kadi hizo wamesema zitawafikia walengwa waliokusudiwa, hakutakuwepo na udanganyifu wote katika zoezi hilo.
Tutavigawa kwa makini kabisa, hakuna mtu yoyote ambaye atapata kitambulisho ambaye hastahili, na anayestahili atapata bila wasiwasi wowote.
Naomba niahidi kwamba kubuguliziwa sasa mwisho, lakini hakikisha kwamba unapata kitambulisho cha ujasiriamali.
Sisi kama halmashauri hatuwezi kuwa buguzi machinga, na tutaendelea kuwatengea maeneo na hasa kuwapa ushirikiano katika wanapofanya shughuli zao.
Watakuwa wanatambulika, hata wakitaka kujipatia mikopo wataipata kwa urahisi zaidi.
Baadhi ya wajasiriamali wamemshukuru Rais kwa vitambulisho hivyo ambavyo vitaondolea adha waliokuwa wakiipata.
Tukio la leo limenifurahisha sana mimi peke yangu kwanza binafsi, lakini kwa wajasiriamali wote tumepewa hatua moja kwenda nyingine kufanya biashara yetu kwa ujasiri, maana wengine walishindwa kufanya biashara kwa sababu wanaogopa kodi.
Nimelipokea hili kwa furaha kubwa kwa sababu inatupatia hamasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Tunaweza tukaanza kwa kidogo, lakini baadaye tukafanya mambo makubwa.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Shukrani sana Pasco Michael kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tumetoka Simiyu tuelekee sasa mkoa wa Iringa. Tunaambiwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika soko la magari mabovu lililopo manispaa ya Iringa wameiomba manispaa hiyo kuboresha mifereji ya maji inayokatisha karibu na soko hilo ambayo hujaa maji wakati wa mvua na kuharibu mali zao. Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wafanyabiashara hao wamesema ubovu wa mifereji hiyo umechangia soko hilo kutotumika na biashara kufanyika nje ya soko. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hii ndio hali halisi ya soko la magari mabovu kwa sasa ambalo limetelekezwa huku likiwa halijafanyiwa usafi kwa muda mrefu. Wafanyabiashara wanasema juhudi za kuwashawishi wenzao kufanyia biashara ndani ya soko zimegonga mwamba kutokana na ubovu wa miundombinu yake.
Na hapa pako juu, kwa hiyo maji yanakuwa ni mengi sana ambayo yanashuka, mvua ikiwa kubwa yanashuka, na akishuka hapa yanakosa balance, yanakuwa ni mengi zaidi kupita mfereji uliopo hapa ni mdogo. Kwa hiyo na sasa yanaingia sokoni. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukawa tunaweka matenga kama vile unaona vile. Tunaona bora tuweke hapa nje kuliko pale ndani, kwamba je, ikinyesha mvua matenga unakuta yanaloa maji, kwa hiyo nyanya zinaoza.
Tatizo la soko hilo kujaa maji limetua mezani kwa mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela, ambaye amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 4 kama mkopo kwa wanachama 40 wakiwemo wanaofanyia shughuli zao kwenye soko hilo.
Si wenyewe pale maji yakijaa yanakaribia kufika mpaka kwenye meza, yani hata usalama wetu ni shida. Alafu kitu kingine, yanahama kwenye barabara, yanafuata nyumba za watu.
Kasesela anasema atawasiliana na manispaa kuhakikisha soko hilo linaboreshwa na kuendelea kutenga maeneo mengine ya kufanyia biashara.
Tumefanikiwa kufungua gulio, lakini halitoshelezi kwa ajili ya nyie kufanya biashara kila siku. Gulio linafanya siku moja, lakini bado mama ntilie hapa hawana maeneo ya kufanya biashara.
Viongozi wa mtandao wa wamachinga wa mkoa wa Iringa wamesema fedha zinazokopeshwa kwa wamachinga hao 40 ni sehemu ya kampeni yao ya kuwakwamua wamachinga hatimaye waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Lau zikaenda zikabusti biashara yao, kwa wanaporejesha zitasaidia kukopesha watu wengine tena, huku tukiendelea kuomba kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akatusaidia Huko mbeleni wedha serikali kwa kuchukua ile mikopo yetu 10% ya jimbo, lakini pia mfuko wa rais ambao pia tumekuwa tukiambiwa sana.
Ni kweli tumeambiwa tufanye biashara bila kubuguziwa, lakini kwa utaratibu kama waziri mkuu anavyosema, anasisitiza utaratibu.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Mkuu wa wilaya Momba mkoani Songwe Juma Ilando ametoa siku 3 kwa mkazi mmoja wa kata ya Kaloleni kubomoa ukuta aliojenga na kuharibu miundombinu ya barabara. Ilando ametoa agizo hilo la kubomolewa kwa ukuta huo unaodaiwa kusababisha uchafuzi wa maji ya mto uliopo katika eneo hilo unaotumiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Haines Tobias anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Mkuu wa wilaya ya Momba Jumaa Ilando, ambaye anafanya ziara ya kukagua shughuli za maendeleo katika kata ya Kaloleni, amesema baadhi ya wananchi wanajali maslahi yao binafsi bila kujali athari kwa jamii inayowazunguka. Ilando amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaotuhumiwa kukiuka taratibu na kanuni za sheria.
Zimefuatwa, ila kwa sababu ya ujeuri ndio maana leo unaona tumeamua kutumia namna nyingine, lakini hatua zote tulishampa stop order, tulishamkataza kwamba hakuna aliye juu ya sheria kwanza. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakiuka sheria za Tanzania hii kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa, sheria itachukua mkondo wake. Ndio maana hapa sasa hivi tayari tumeshawakabidhi kwa watu ambao wanahusika nao kwa maana ya polisi.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Kaloleni wameelezea madhara yanayosababishwa na ujenzi wa ukuta huo ambao wanadai kuwa mmiliki wake hakufuata taratibu za matumizi sahihi ya ardhi.
Kwa sababu haya maji ya custom hayatoki custom tu, yanatoka juu kule sokoni kabisa. Sokoni juu kule kabisa ndio yanakunja. Kinyume cha hapo wayakunje yaende custom.
Ujenzi wa hii nyumba na huu ukuta umezuia maji kufuata mtiririko. Maji yamehama sasa kwenye mtiririko wa kawaida, yanaenda kwenye barabara, yanaathiri barabara, yanaathiri pia daraja.
Lakini kwa hili daraja kama unavyoona, sehemu inaulio ni kwenye wingo, sio inaubeba mzigo. Zile wingo, yani masikio ya pembeni ndio kwenye shida. Kwa kwenye yale masikio tutaimarisha, baadaye yale maji hatapita tena pale, yatapita kule pembeni baada ya kujenga mfereji. Kwa hiyo daraja itakuwa safi kabisa. Na
hapa naweke alama inayotakiwa.
Kutoka hapa wilayani Momba mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Na mtazamaji, sasa tuelekee mkoa wa Morogoro. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ameagiza kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu MMC inayofanya kazi katika kijiji cha Mangae na Mtupile wilayani Mvomero mkoani Morogoro kusimamisha uzalishaji hadi hapo atakapokamilisha taratibu za kisheria za madini ikiwemo kuwalipa fidia wananchi walioondolewa katika eneo hilo. Naibu Waziri Biteko ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara ya kukagua shughuli zinazofanyika katika mgodi huo ambao umebainika kufanya uchimbaji wa madini kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ziara ya naibu waziri wa madini Doto Biteko ya kukagua mgodi wa uchimbaji dhahabu unaomilikiwa na kampuni ya MMC uliopo katika kijiji cha Mangae na Mtipula wilayani Mvomero, ambapo hapa anakutana na wananchi wenye malalamiko dhidi ya mwekezaji huyo.
Niame na nyumba bati napewa nenda nikakwe kwenye miti bila kujengewa nyumba, ni halali kweli? Mimi sijawahi ona hayo. Kwa kweli tumenyanyasika vibaya sana. Sisi ndio tuliokuwa ndani ya mgodi huu wa Mangae.
Mashamba yote yametawaliwa na mgodi. Nadhani mpaka Kalo wamechimba ndani ya shamba langu.
Hapa Waziri Biteko anatoa maelekezo kwa mwekezaji akisisitiza umuhimu wa kufuata sheria na taratibu za uchimbaji madini.
Ili hawa wawe na adabu ni lazima wasimame na wao. Wasimame, tufanye fidia, tukimaliza kufanya fidia tujue na mambo mengine yako ndani mle ndani, sisi serikali tunayajua. Tuhakikishe kwamba kuna uwekezaji unakuja wa haki.
Biteko pia anaonya baadhi ya Watanzania wachache wanaoingia mikataba na wawekezaji wa nje ambao hawafuati taratibu za nchi.
Nirudie kuwapa wito wa Tanzania wote walioko hapa na walioko mbali na hapa, ikiwa mnaingia mikataba na wageni kwenye uchimbaji wa madini, kwenye leseni za uchimbaji mdogo, sheria inawataka mikataba hiyo lazima serikali tuitambue.
Huko mkataba ambao wameingia hapa, mkataba huo kwa kuangalia haraka haraka nikiwa hapa mezani, una vifungu vya sheria vinavyokinzana na sheria za nchi hii. Hatuwezi tukakubali.
Mkuu wa wilaya Mvomero Mohamed Utali ameahidi kusimamia utekelezaji wa ulipwaji fidia wananchi, huku mwakilishi wa kampuni ya MMC Daniel Agustino akisema watazifanyia kazi changamoto zote zilizojitokeza.
Na tumewaelekeza MMC kwamba jambo la kwanza wanaotakiwa kulifanya ni kushughulikia swala la fidia ya wananchi kwa kushirikiana na mthamini wa halmashauri ya wilaya.
Malalamiko ya wananchi tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa mujibu wa sheria.
Mgodi wa kampuni hiyo ulianza uchimbaji wa madini ya dhahabu tangu mwaka 2015. Ni Monica Liampa, TBC, Morogoro.
Afisa wa maji bonde la Ziwa Rukwa mkoani Katavi, Grace Chitanda, amesema uvamizi katika bonde la mto Katuma umedhibitiwa baada ya watu wasiojulikana kufanya shughuli za kibinadamu kuzunguka bonde hilo kwa muda mrefu. Akizungumza na TBC, Chitanda amesema hali ya katika bonde la mto Katuma ni shwari na kwamba jumuiya za watumiaji maji na wananchi wa vijiji kuzunguka bonde hilo zimechangia kudhibiti uvamizi na uharibifu kando kando ya mito inayotiririsha maji katika bonde la Ziwa Rukwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Miaka miwili mfululizo serikali imefanya operesheni ya kuwaondoa wavamizi wa bonde la mto Katuma bila mafanikio. Kuundwa kwa jumuiya za watumiaji maji kuzunguka bonde la mto Katuma kunatajwa kuwa suluhisho la kudumu katika kuwaondoa wavamizi na waharibifu katika bonde hili.
Unakuta jumuiya tunafika hatua tunafanya kazi kama kazi za kwetu. Mwenyekiti ni kama mwenyekiti na kamati yako mna ya kwenu, na serikali wana ya kwao.
Operation ya kusafisha mto mita 60 iache kama ilivyo, watu waache kufanya kazi ya kibinadamu. Watu wanalima nyanya, tole, mahindi, tofali, ovyo ovyo, magari yanauzwa kila siku.
Tukianza kutupiana lawama, nani kafanya nini kafanya nini, hatutakaa tufike. Ningeomba tuache habari ya kusubiri nani afanye nini. Sisi, mimi nimefanya nini?
Hivyo swala la msuguano kati ya mkulima, mfugaji na jumuiya za watumia maji litapungua sana. Ukiangalia hapo nyuma kulikuwa na msuguano mkubwa sana, na watu waliokuwa wengi walikuwa hawaelewi sheria za kulinda rasilimali za maji.
Afisa maji bonde la Ziwa Rukwa Grace Chitanda amethibitisha kuwa hali ni shwari kuzunguka bonde hili la mto Katuma na kwamba kinachoendelea kwa sasa ni utoaji wa elimu kwa wananchi.
Sasa tuliunda jumuiya za watumia maji na sasa hivi tunaendelea kuzijengea uwezo ili ziweze kutimiza majukumu yake kulingana na kifungu namba 80 cha sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji.
Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Maji imechangia fedha kwa ajili ya uimarishaji na udhibiti wa uharibifu wa rasilimali za maji katika bonde la Ziwa Rukwa.
Rasilimali za maji ambazo tunazo kwenye bonde chetu cha bonde dogo la mto Katuma zinaeleka wazi umuhimu wake, kwamba moja ni za muhimu sana hasa kwa hifadhi yetu ya Katavi National Park.
Hivi tunapata muda wa kuelezana na kukumbushana juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na jinsi ya kuweza kukabiliana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Mtazamaji, tunatoka Katavi na moja kwa moja sasa tena turudi mkoa Simiyu. Tunaambiwa zaidi ya wakazi 2000 wa mji wa Laganga Bilili, tarafa ya Kanadi, wilaya ya Itilima mkoani Simiyu wameondokana na adha ya kukosa maji safi na salama baada ya kukamilika kwa mradi wa maji ya bomba ya Laganga Bilili unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 900. Wakizungumza mbele ya timu maalum ya wataalamu wanaofuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo wakiongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango, baadhi ya wakazi wa mji wa Laganga Bilili shukuru serikali kwa kuwapatia mradi huo wa maji.
Tunashukuru sana serikali kutuletea maji, tunayapata kwa urahisi. Zamani tulikuwa tukihangaika sana wakina mama kuyafata mtoni kwa Simiyu, natoka saa 10 ya usiku mpaka saa 3 ya mchana. Kwa sasa hivi wanapata kwa urahisi. Nashukuru sana Rais wetu Magufuli kutuletea maji, mradi wa maji huo.
Nimefurahia sana serikali kutuletea mpango wa maji. Zamani tulikuwa tunahangaika sana maji mpaka muende sijui wapi, Lakini sasa hivi hatuhangaiki, tunayapata tu kwa rahisi rahisi tu hapa karibu karibu.
Mhandisi wa maji wa wilaya Itilima, Mhandisi Goodluck Masige, amesema kukamilika kwa mradi huo kumefanya kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwenye mji huo kupanda kutoka asilimia 20 za awali hadi kufikia asilimia 100, huku mmoja wa wajumbe wa timu ya kitaifa ya ufuatiliaji wa mradi wa maji katika mikoa ya Simiyu na Mara, Jordan Matonya, amesema nia ya serikali ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa viwango vya juu na kuwanufaisha wananchi.
Moja, tumefanikiwa pia kuwavutia maji wananchi kwenye nyumba zao, yani private connection, na private connection zipatazo 55.
Tunachokifanya ni kujaribu kufuatilia hiyo miradi kuona thamani yake na namna gani inaweza kunufaisha wananchi. Lakini pia vilevile zoezi hili linaleta ile hali ya kuonyesha ni kwa namna gani miradi ya serikali inaweza kufuatiliwa katika vipindi na vipindi, kuweza kuangalia changamoto na kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza kutanzua hizo changamoto kwa kuweza kuwasilisha masuala katika ngazi zinazohusika.
Tuangazie taarifa nyingine. Naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mwita Waitara amemwagiza mkuu wa wilaya Nzega Godfrey Ngupula kumpatia jina la mtumishi anayetuhumiwa kuchelewesha malipo na kuwaomba rushwa watu wanaosomba mawe kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Nzega. Naibu waziri Waitara ametoa maagizo hayo baada ya kukagua ujenzi katika hospitali hiyo ambayo serikali imetoa shilingi milioni 800 ili kujenga na kukarabati majengo mbalimbali katika hospitali ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora.
Katika mwaka wa fedha wa 2018 2019 serikali imeipatia wilaya ya Nzega shilingi milioni 800 kwa ajili ya kujenga wodi ya mama na mtoto, kukarabati wodi ya mama na mtoto na kukarabati wodi pamoja na jengo la wagonjwa wa nje wa bima ya afya katika hospitali ya wilaya ya Nzega. Katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa mradi huo, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara akanusa harufu ya rushwa katika ujenzi huo.
Mimi sina hela kukupa kesh, lakini trip baada ya kuandika trip 11 andika 12, alafu ile moja unachukua. Tayari ni rushwa kwenye jengo hili. Kwa hiyo ina maana hata staili ya rushwa imebadilika.
Akizungumza na watumishi wa wilaya ya Nzega, licha ya kuhimiza uaminifu na uadilifu kwa watumishi wa umma katika kutekeleza majukumu yao, naibu waziri Mwita Waitara akamtaka mkuu wa wilaya ya Nzega Godfrey Ngupula kumpatia jina la mtumishi anayetuhumiwa kujihusisha na rushwa.
Sisi tuna taarifa, tunataka tuone ukweli, transparency, uaminifu wa halmashauri ya wilaya ya Nzega chini ya DC. Hilo tunataka. Sasa kuna kufundisha kwa nadharia na kufundisha kwa vitendo. Kwa DC tuletee huyo mtu.
Mkuu wa wilaya ya Nzega ameahidi kutekeleza maagizo hayo.
Angalia huyu mtu nani na tuweze kufanya hatua zipi. Lakini kuhakikishie ikifika Ijumaa mimi nitakupatia hiyo taarifa.
Pia naibu waziri Waitara ametoa maagizo kuhusu elimu.
Kila mtu kwenye mkoa wake, ikiwemo na mkoa wa Tabora, mratibu shule zenu zimeisha karibia kukamilika, ila kuna mambo machache machache ambayo yamebaki. Tunawaandikia Wizara ya Elimu kuwaomba watoe usajili wa muda, watoto waingie madarasani, watupe muda. Wakati wakiwa kidato cha kwanza, kabla ya kuingia cha pili, haya mengine madogo madogo yatakuwa yamekamilika, na kwa maana hiyo tutapunguza watoto wengi kubaki mtaani.
Akiwa wilayani Nzega, naibu waziri Waitara amekagua pia ujenzi unaoendelea katika shule ya sekondari ya Mwanzoli. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Shukrani sana Doto Elias kwa taarifa hiyo. Wazazi na walezi mkoani Kigoma wameshauriwa kujenga utamaduni wa kuelekeza na kuwasimamia watoto wao kusafisha kinywa nyakati za asubuhi ili kuepuka kuugua magonjwa ya kinywa ambayo yametajwa kukithiri katika baadhi ya maeneo mkoani humo. Wakizungumza katika tarafa ya Nguruka wilayani Uvinza mkoani Kigoma, madaktari bingwa wa meno kutoka katika nchi za Ufaransa na Hispania wamesema kupitia huduma hiyo wamebaini uwepo wa idadi kubwa ya watu wenye magonjwa ya kinywa yanayotokana na kutosafisha kinywa. Mwandishi wetu Egidius Audax anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Tunapozungumzia magonjwa ya kinywa ni pamoja na kuvimba kwa fizi, meno kulegea na kutoka yenyewe, lakini pia kuoza ama kutoboka. Ni magonjwa ambayo si maarufu katika jamii ikilinganishwa na magonjwa mengine, licha ya kutajwa kuwakabili watu wengi na pengine kusababisha vifo.
Ugonjwa wa kinywa yanasababishwa na wadudu na kuto kupiga mswaki. Na tumeona watu wengi sana hapa wanapenda kunywa vitu vya sukari, soda sana.
Tarafa ya Nguruka mkoani Kigoma imetajwa kuwa miongoni mwa maeneo yenye tatizo hilo kwa kiasi kikubwa, hususan kwa watoto ikilinganishwa na maeneo mengine kutokana na tabia ya kutosafisha kinywa nyakati za asubuhi.
Na hili tatizo bado liko kubwa sana. Wengi bado wanaogopa kuja kutibiwa kwa sababu ya uoga wa kutolewa meno, lakini ni hatari sana, inaleta infection na inaweza hata hatarisha maisha ya mtu katika hii infections za hasa za meno.
Lakini tutafanya mpango baada ya wao kuondoka, huyu mganga mkuu wa meno awe anakuja mara kwa mara hapa kuangalia hawa ambao wamefanyiwa huduma hii.
Katika kambi ya matibabu ya kinywa iliyodumu kwa muda wa wiki moja kwenye tarafa hii, watu 1000 wametibiwa magonjwa hayo, huku baadhi ya wananchi wakikiri kuwepo kwa uzembe kwa baadhi ya wazazi kuwahimiza watoto wao kupiga mswaki nyakati za asubuhi.
Kweli utaratibu huo kwa kuamrisha watoto asubuhi kuswaki ni shida, hawaswaki kweli. Mtoto wa muda wa miaka 4 anaharibika meno. Ni kweli hawafanyi utaratibu wazazi kuwashurutisha watoto kama vile sehemu nyingine mjini, maana na kutembelea mjini unakuta mtu akiamka mtoto asubuhi tu anamkabidhi dawa na mswaki, anamswakisha. Ndio maana umekuta kweli Nguruka watoto wengi kweli na wakina mama wengi meno mengi wametolewa kwa sababu hawafanyi utafiti wa dawa na miswaki.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa 10% ya watu wanaougua magonjwa ya kinywa duniani hufariki dunia. Hiyo ndiyo hali halisi kwa kaya nyingi katika tarafa ya Nguruka wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Lakini swali ni je, wewe unaelekeza watoto wako kupiga mswaki? Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Audax, shukrani sana. Nilikuwa nafikiria sana kule kwetu Sukumani au kule kwa jomba zangu kule Rorya kule, asubuhi ukiamka unaweza ukakuta ule mswaki wa mti ndo hauna dawa unapiga hivi au unakuta. Lakini elimu imetolewa. Mkoa wa Simiyu umeandaa mwongozo wa kuonyesha fursa za uwekezaji kwa vijiji 471 kwa mwaka 2019 hadi 2020 kwa dhana ya bidhaa moja kijiji kimoja. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la kuyatayarisha mwongozo wa uwekezaji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Ni kongamano la kutayarisha mwongozo wa fursa za uwekezaji linafanyika mkoani Simiyu na kuwashirikisha watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa wilaya, lengo likiwa ni kuzitambua rasilimali na fursa zilizoko vijijini kwa kuainisha kupitia utafiti unaofanywa na Taasisi ya Utafiti Masuala ya Uchumi na Jamii ESRF. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka sema mkoa wake utaendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kuelekea uchumi wa kati kwa kuainisha fursa kwa vijiji vyote.
Tumesema miaka 3 ya bidhaa moja wilaya moja imetosha. Mwaka 2019 2020 ni bidhaa moja. Mkoa wa Simiyu utakuwa mkoa wa kwanza kwenye nchi hii kuwa na mwongozo unaonyesha fursa za uwekezaji kwenye kila kijiji chake. Ukisema mimi natokea Kamboshi, nakwambia pale Kamboshi kama ni kilimo, lima pamba.
Katika hatua nyingine, Mtaka anawahakikishia wakazi wa Simiyu ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa 18 za afya zinazotokana na zao la pamba.
Kiwanda chenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 29 kinajengwa Butwa, na Ijumaa ya wiki hii wanakuja kabidhiwa eneo lao la ardhi. Waambieni wananchi walime pamba kwa ujasiri. Sisi kama mkoa tumejipanga kuongeza thamani kwenye zao la pamba.
Akiwasilisha mada inayohusiana na utayarishaji mwongozo wa uwekezaji, mtafiti mkuu mshiriki ESRF Profesa Samuel Wangwe anabainisha uwekezaji mkoani Simiyu.
Eneo la kwanza ni kujenga msingi wa viwanda ikijumuisha kuongeza thamani za bidhaa hasa zile za kilimo.
Maendeleo yote ya viwanda yanaanzia pale ulipo. Kwa sababu ni mkoa ambao kilimo ndio kimeshamiri zaidi, basi kuongeza thamani ya mazao ya kilimo inakuwa ni kipaumbele cha kwanza. Lakini pili, uwekezaji kwenye miradi itakayoleta maendeleo ya binadamu pamoja na mageuzi masuala ya kijamii.
Baadhi ya watendaji wa vijiji na mitaa wakatoa hilo.
Maprofesa ambao wamebobea zile fursa ambazo zitaibuliwa ambazo zitakuwa zimepatikana chini ya mpango wa bidhaa moja kijiji kimoja. Kusimamia vizuri ni jambo ambalo linakwenda kuleta mapinduzi katika uchumi wa mkoa wa Simiyu.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Hiyo ni taarifa ya Pasco Michael na si taarifa ya Hosea Cheo kama ambavyo nilikujuza. Mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa shirika la utangazaji Tanzania. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Taarifa nyingine ya habari itakujia kesho Jumatano saa 12 kamili asubuhi. Kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii ya habari, mimi naitwa Sam Maela. Asante, usiku mwema, lala unono, Mwenyezi Mungu akusaidie. Alamsiki.